Naam, mtazamaji wa michezo, hii ni Sports Center na muda huu tunakwenda kuanza kipinga cha dakika takribani 60 za kipindi bora kabisa cha michezo cha Sports Center kutoka makao makuu ya Jehova Jire TV hapa Kimara Temboni ama Kimara kwa Msuguli, ndipo ilipo makao makuu ya Jehova Jire TV. Mtazamaji wa Jehova Jire TV, umetoka kutazama kuenjoy kipindi bora kabisa cha asubuhi cha Morning Dew, na ni wakati wa kwenda viwanjani na kuyatazama yale mengi kutoka katika viwanja tofauti tofauti. Mengi kati ya machache ambayo tunayo hii leo ni pamoja na draw ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, Dar es Salaam Young African na wekundu wa Msimbazi Simba, Simba mdomoni mwa Wydad Casablanca pale nchini Morocco, huku Yanga mdomoni mwa Rivers United ya pale nchini Nigeria. Ni dhama za kulipa kisasi kwa wananchi, lakini Simba wao wanatakiwa waoneshe ukubwa wao. Lakini tutakwenda kutazama goli la Mudathiri ya Aya Abbas ambalo limekuwa goli bora katika mashindano ya shirikisho kwa upande wa vilabu vya shirikisho. Tutakwenda kutazama michezo kimataifa, ambapo huko tutakwenda kutazama pale nchini Hispania kombe la mfalme, Real Madrid wametinga kibabe kabisa baada ya kuivurumusha Barcelona kwa jumla ya magoli 4-0 katika usiku wa kuamkia leo. Manchester United waamka usingizini katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza ya EPL, huko Newcastle United wao wakiendeleza karamu ya kufanya vyema katika ligi kuu ya soka pale nchini Uingereza. Yako mengi sana mtazamaji. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, niko hapa na Peter Passion kuweza kukujuza kwa undani zaidi ni kwa nini wekundu wa Msimbazi Simba tulitamba sana hapa tukasema liwale na liwe, hatujala cha mtu yeyote Aje.
Aje. Wamefika.
Na wamefika muda muafaka kabisa.
Wenye nao wamefika.
Wamefika muda muafaka kabisa. Simba mdomoni kwa Wydad Casablanca na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia mdomoni mwa Rivers United.
United.
Ni kipindi kizuri kabisa cha kulipa kisasi. Hatuchezi, hatuchezi. Raundi hii watacheza.
Watacheza. Raundi hii watakidimua.
Watacheza.
Vumbi litawaka.
Na Sports Center ipo chini ya usimamizi mzuri kabisa wa Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Tunakwenda mapumziko, tunarejea hapa kuanza kuzitazama taarifa mbalimbali katika viunga vya michezo. Mimi ni Geoffrey Moses sambamba na Peter Passion, mtaalamu kabisa wa kandanda mwenye DNA yenye viwango vya hali ya juu ya michezo.
Highlights za michezo. Tangaza nasi Jehova Jire TV. Una shule, una ofisi, una biashara, una kampuni. Karibu utangaze nasi Jehova Jire TV kupitia simu namba 0747 97 99 99. Jehova Jire TV, ng'ara pamoja nasi. Highlights za michezo.
Wa Sports Center tumerejea hapa kwa ajili ya kutazama zile taarifa za michezo ambazo zimejiri kutoka katika viunga mbalimbali, tukianzia kule draw jana ilipangiwa wapi?
Kama kawaida makao makuu.
Makao makuu Misri, Kule Cairo Misri.
Cairo, Misri. Ndo lazima mambo yafanyike kule.
Kwa kina Mohamed Salah, kwa kina nani yule Kalaba, eh? Mwamba mmoja namba 7 wa Al Hilal. Mwamba anajua sana ball namba 7.
Kina Mohamed Elneny pia, kwa hiyo wako wengi kule.
Swadakta kabisa. Na mtazamaji, tukianzia huko ambako draw ilipangwa hapo jana na tukashuhudia sasa wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwa mdomoni mwa Wydad Casablanca. Simba atacheza na Wydad Casablanca, lakini Al Ahly wao watacheza na Raja Casablanca, lakini Belouizdad wao watacheza na Mamelodi Sundowns nchini ya Afrika Kusini. Kabylie watacheza na Esperance ya Tunisia, timu ambayo wengi walikuwa minong'onong'ono kwamba Wanatamani sana wangepangiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini haikuwa hivyo. Na hii taarifa inasema kwamba klabu ya Simba ya Tanzania imepewa mfupa mgumu kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kupangiwa dhidi ya mabingwa mtetezi wa CAF Wydad Casablanca ya Morocco. Simba itaanzia nyumbani kutokana na kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi C. Al Hilal Misri imepangwa dhidi ya vinara wa kundi C Raja Casablanca, huku Al Ahly ikianzia nyumbani kutokana na kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi lake. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini imepangwa dhidi ya klabu Belouizdad ya Algeria huku ikianzia ugenini. Esperance ya Tunisia itaanzia ugenini kuikabili JS Kabylie ya Algeria. Mshindi wa matokeo ya jumla nusu fainali Simba dhidi ya Wydad Casablanca atakutana na mshindi kati ya Mamelodi au Belouizdad ya pale nchini Algeria. Na ukitazama hapo kwenye TV yako unaweza ukaona draw ya quarter final wakati jana mashabiki wengi wakikaa kwenye TV Azam TV kwa ajili ya kutazama draw hii ambayo imepangwa hapo jana, na tumeshuhudia sasa Peter Passion Simba akienda kucheza na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca si timu ngeni Afrika na si timu ngeni kwa mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Nafikiri kama ndio ambao alicheza Simon Happygod Msuva, eh?
Yes.
Yeah. Alicheza Happygod Simon Msuva pale. Kwa hiyo ni timu ambayo tulikuwa tunaifuatilia kwa sababu ya Mtanzania mwenzetu alikuwa anakipiga pale nchini Morocco, lakini akaondoka pale kwa tafrani za hapa na pale. Lakini tuitazame sasa wao wanakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Tunategemea kuona mchezo wa namna gani? Kile ambacho Simba walikihitaji ndicho ambacho wamekipata. Tuanze kuzungumza, tuanze kuichambua au tumsikilize kwanza Robertinho?
Chochote sawa.
Chochote sawa.
Chochote sawa.
Basi mtazamaji wa Sports Center, tukatazame kwanza kile ambacho kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba jana baada ya draw kupangwa alikuwa anazungumza na meneja habari.
Kitengo cha habari, meneja.
Kitengo cha habari mahususi kabisa kwa sababu ndo kazi yake. Kumuuliza mwalimu Walizungumza nini?
walizungumza nini?
Twende tukatazame kile ambacho wamekizungumza Robertinho na Ahmed Ali, meneja wa timu ya Simba.
Good.
Uh-huh.
Yes.
Did you see the draw?
Yes, good. Good result today.
Yes, against Wydad Casablanca. What's your comment?
Listen, in quarter final now in Champions League, don't have easy game. Okay?
Is it advantage or disadvantage first leg to be home?
I think it's good.
Playing against Wydad Casablanca, do you think we can make it to semi-final?
Why not? Why not? When I check, Yassine, for example, Chama e Saido go back without the ball, with the ball, good combination, good ball possession. I am very happy.
Naam, mtazamaji, kwa sekunde chache ambazo umezitazama hapo kile ambacho amezungumza kocha wa Simba Robertinho Mwamba kutoka pale nchini Brazil, kinaonyesha tu ni jinsi gani yeye kama mwalimu hajaandafia kukutana na Wydad Casablanca kutokana na ukubwa wa squad yake, na muona akizungumza kwamba ana Clatous Chota Chama, ana Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine wengi ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuutawala mchezo. Kwa hiyo why not ahofie kukutana na Wydad Casablanca katika mchezo wa hatua ya robo finali, na anaona kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kwenda akichanga karata zake vyema anakwenda katika hatua ya nusu finali.
Yeah, unajua hii ni tournament na ni tournament ambayo inahusisha vilabu bingwa. Yani nikisema klabu bingwa maanake kila mmoja ambaye anashiriki hapa ni bingwa katika nchi yake na ameonyesha uwezo mzuri, ndio maana amekuja kushiriki michuano hii. Kwa hiyo Simba Sports hawana sababu ya kuhofia mtu yoyote kwa sababu tayari unatamani kuwa bingwa. Ili uwe bingwa lazima upambane na mtu ambaye ni bingwa. Kwa hiyo kwa Simba Sports kwa kile ambacho wamekifanya kutoka hatua makundi, walikuwa wanajua obvious katika timu tatu ambazo wangepangiwa, Wydad Casablanca angekuwemo, Esperance de Tunis, Esperance Sportive de Tunis angekuwepo, lakini pia Mamelodi Sundowns pia angekuwepo. Kwa hiyo kwa taarifa ambayo jinsi ilivyo, si ilikuwa ngeni, na that's why ndio maana ukaona wakati draw inapangwa walikuwa wanajua kabisa kwamba lazima fulani either aje Mamelodi au Esperance de Tunis au Wydad Casablanca.
Ndio.
Amekuja Wydad, si ndio? Kuja kwa Wydad Casablanca kwa upande wa Simba, wanajua kila mmoja kwa wanamchunguza kwamba huyu ana ukubwa gani, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo wameshajua mpinzani wao. Sasa cha kwanza ilikuwa ni kumfahamu. Umeshamfahamu, nini unaenda kukifanya sasa katika kiwanja cha kupambana naye huyo opponent wako? Ni Mwarabu. Ukiangalia katika hatua za robo finali ambazo Simba amecheza mara back to back hivi karibuni miaka 4 hii ambayo imepita, mara nyingi sana imetolewa na timu za kutoka tusema ukanda wa Afrika Kusini. Yani alitolewa na TP Mazembe unakumbuka, akatolewa na Kaizer Chiefs, akatolewa na Orlando Pirates, si ndio?
Ndio.
Raundi hii amepewa nani? Amepewa Mwarabu.
Mwarabu.
Imani kubwa ya Simba ni kwamba katika kucheza mpira wa klabu bingwa sio mgeni. Alishawahi kumtoa Zamalek 2003.
Ndio.
Tena Zamalek akiwa bingwa mtetezi. Umeelewa vizuri? Maana Simba hakuna ugeni katika michuano hii. Na wanaenda kucheza na Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi na bingwa aliyemfunga Al Ahly. Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka.
Yaani Al Ahly alivuliwa ubingwa na Wydad Casablanca.
Yes.
Sasa Simba Sports anaenda kukutana na nani? Na bingwa mtetezi katika michuano hii. Maana yake ni kwamba namna ya kufanya preparation katika mchezo husika ni namna ambavyo inaweza kusaidia wewe kuweza either kuona kama unafuzu au unaendelea kubaki hapo ulipo. Ukiwatazama Wydad Casablanca, aina yao ya uchezaji na aina yao ya tuseme hamasa ambayo wanalipata katika viwanja vyao nyumbani inakuwa ni kubwa, lakini ni timu ambayo ukiitazama uwekezaji wake haulingani kabisa na Simba Sports.
Tumeshuhudia katika mchezo wa awali uliopita Simba dhidi ya Raja Casablanca. Meneja habari wa Simba Ahmed Ali alisema kwamba kitu ambacho walikuwa wamekwenda na kujifunza kwa ajili ya kucheza katika hatua ya robo finali, na Mungu alivyo mkubwa wakapangiwa na Wydad Casablanca. Na kitu kingine ambacho alikiona the way mashabiki wa Raja Casablanca wanavyoweza kuanikiza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Mchezo wao wa kwanza wataanzia nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca.
Yeah.
Kuna kazi hapa ya kufanya kuona kwamba kwenda kukompiti ndani ya uwanja na nje ya uwanja na mashabiki wa Wydad Casablanca kuongeza hamasa kwa timu yao ya Simba.
Ya, unajua Jofu, tukizungumzia mashabiki, tulishazungumza sana swala la mashabiki. Tanzania yetu sisi mashabiki wetu hawawezi kushangilia dakika zote 90.
Ndio maana amesema amejifunza.
Ni uongo.
Ndio maana alisema amejifunza.
Hata akijifunza, yani haiwezi kuja ghafla kama chafya kwamba tayari wanaanza wanashangilia.
It means kwamba wamekiona kile ambacho wamekifanya kule Morocco.
Kuona ndio utaona, lakini unaweza ukafanya kama vile ni process.
Si wananunua mangoma tu yale.
Ngoma anapiga nani? Yaani mtu akishapiga ngoma, goli imepigwa kule moja, amelala chali.
Kama unakumbuka kuna kipindi cha nyuma Simba walikuwa na mashabiki wao wale mwanzo mwisho wanashangilia pale.
Achana mashabiki hao. Jana ilikuwa inachezwa Raja Casablanca na Wydad Casablanca usiku mzito.
Dabi hiyo ndio.
Ilikuwa dabi jana. Wydad alikuwa yuko nyuma na yuko ugenini katika uwanja wa Mohamed V. Yuko pale anacheza. Sasa yuko nyuma dakika mpaka 90 bado yuko nyuma 2-1, lakini mashabiki wako oya oya. Umeelewa vizuri?
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Mwisho.
Kwa huu ni utaratibu ambao wao wako nao. Yaani hawajaja tu fomu hivi wamekuja kwamba wameanza kushangilia. Wasiwasi wangu kwenye mchezo wa Simba na Wydad Casablanca ni namna ambavyo Simba anaweza asiruhusu bao. Kwa nini nasema hivyo?
Namna ambavyo Simba
Anaweza asiruhusu bao au ana uwezo wa kumruhusu Wydad asipate bao. Si unanielewa vizuri?
Asitembee vilivyo.
Yaani kutembea anaweza asitembee, lakini je, unaweza kumruhusu kwamba dakika 90 katika uwanja wa Benjamin Mkapa anaweza asipate bao la ugenini? Nakupa mfano.
Na katika kitu ambacho mimi kinanikwaza, goli la ugenini.
Rivers United. Rivers United ambayo watacheza na Yanga walitolewa na Wydad Casablanca kwenye preliminary. Rivers United alimfunga Wydad 2-1 nyumbani kwake. Yaani pale nyumbani ambapo Nigeria Wydad alipasuka 2-1. Lakini alivyoenda kule Morocco alikula 6-0. Umeelewa vizuri? Aggregate zikasoma 7-1. Maana yake ni kwamba bao moja la ugenini ambalo walipata Rivers, walipata Wydad iliwatengenezea confidence zaidi.
Wydad Casablanca, Ya kwamba tunaweza kupata
Ulipotoka kwenye ile tusema kile chungu cha moto, huku watu wanawasha ile miale, wanafanya nini, wanashangilia, mabendera yanapepea kama mashuka, ngoma zinapigwa.
Watu wakaingia upepo wakala sita. Kwa Simba Sports katika uwanja Benjamin Mkapa anaweza kumaliza dakika 90 kwa kushinda 2-0, kwa kushinda 3-1, 3-0 au 1-0, yani wale Wydad wasipate bao. Akifanikiwa katika eneo hili Simba, si ndio? Anaweza kaenda kule akafanya kitu ambacho at least unaweza kusema okay, sasa plani yetu sisi ni 1 2 3, lakini kwenye uhalisia Wydad Casablanca imemshinda madaraja makubwa sana Simba. Kumbuka ni bingwa mtetezi, lakini sio bingwa, sio mara moja, ashachukua mara tatu back to back nusu finali zaidi ya mara mbili mfululizo.
Mtetezi.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maanake Simba hajafika nusu finali kwa muda. Sasa hivi ndo anajitafuta. Je, unaweza ukatoboa mbele ya Wydad? Ndio swali ambalo tulikuwa tujiulize kwa pamoja.
Naam, mtazamaji wa Sports Center, hakika wekundu wa Msimbazi Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya kwa ajili ya kuitengeneza rekodi yake mpya, kwa sababu Simba kuingia hatua ya makundi as usual, Simba sasa hivi kwenda hatua ya robo finali as usual.
Nzito. Ya 2003. Kawaida.
Sasa hivi tunakwenda kupambana kutinga katika hatua ya nusu finali, lakini mlima ambao anakwenda kuupanda, tusipepese macho, wamepangiwa timu moja ngumu sana kwa ukanda wetu wa Afrika.
Sio timu zote zile timu tatu ni ngumu.
Nimesema hivi, ndio maana nakwambia hivi, tusipepese macho. Wote wamekwenda wazuri, lakini obvious tunatofautiana. Ndio maana darasani kuna wa kwanza, wa pili na watatu.
Wa pili,
Lakini mwalimu siku ya kwanza anasema tunaanza wote, what is the history? Lakini hapa hapa tunakutana na mwisho. Na ndio maana unaona timu zilikuwa nyingi. Kuna wengine wakachekechwa wakaenda shirikisho. Sio kwamba walipenda kwenda shirikisho.
Wataka huku.
Waitaka kule kule kukubwa.
Bora wabaki kule kule.
Wakachekechwa wakaenda shirikisho. Na kuna wengine huko kwa kwenye kwa kubwa, ndio maana unaona wanachekechwa mpaka vimebaki vilabu kadhaa, wanakwenda katika hatua ya robo finali.
Vilabu 8.
Na pale pale na kwenye hatua ya robo finali wanachekechwa tena mpaka mwisho wa siku anakutana wawili, anakutana mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo maana anasema kwamba wana kazi kubwa sana ya kufanya.
Mzigo ni mzito.
Mzigo heavyweight. Na hapa ndipo ambapo tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aongeze mzigo. Kazi iliyokuwa mbele yetu ni kazi kubwa sana.
Tulipewa hamasa kule kwenye timu ya taifa Tanzania.
Kwa mama aongeze mzigo. Na tuachane hiyo na taarifa hiyo ya wekundu Msimbazi Simba, twende tukatazame taarifa nyingine huko huko kutokea nchini Misri, katika hatua ya kombe la shirikisho ambapo klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia imepangwa dhidi ya Rivers United ya Nigeria kwenye robo finali ya kombe la shirikisho Afrika na itaanzia ugenini kutokana na kuongoza kundi D. Miamba Algeria USM Alger imepangwa dhidi ya Asfar ya Morocco, huku US Monastir ya Tunisia ikipangwa dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Washika mkia wa ligi kuu ya Afrika Kusini Marumo Gallants ambao ni vinara wa kundi A wamepangwa dhidi ya Pyramid ya Misri. Mshindi wa matokeo ya jumla kati ya Yanga dhidi ya Rivers United atakutana na mshindi wa matokeo ya jumla kati ya Marumo Gallants dhidi ya Mafarao Pyramids kwenye hatua ya nusu fainali. Mshindi wa matokeo ya jumla kati ya USM Alger dhidi ya Aslaf ya Morocco atakutana na mshindi wa matokeo ya jumla kati ya US Monastir dhidi ya ASEC Mimosas kwenye hatua ya nusu fainali. Na hapa mtazamaji, katika kwa upande wa kombe la shirikisho ambako Rivers United anacheza na Yanga, afu Pyramids anacheza na Marumo Gallants ya South Africa, US Monastir anacheza ya Tunisia anacheza na ASEC Mimosas na USM Alger anacheza na Aslaf katika hatua ya kombe la shirikisho. Sasa hapa kabla ya kwenda kuitazama nao pia Dar es Salaam Young African, twende tukamtazame afisa habari wa Yanga. Jana wao walikuwa wamekaa katika nadhani katika moja ya ofisi za Mwamba wakiwa wanafuatilia ratiba GSM wakiwa wanafuatilia ratiba ya the way inavyopangwa.
Mwamba yupi?
Umeona wachezaji wa Yanga pale wakina Fiston Kalala Mayele, lakini Rais Engineer GSM mwenyewe alikuwepo, wakiangalia zile poti kati zinatoka na aina ya timu ambayo wanapangiwa nayo. Baada ya kuona wamepangiwa na Rivers United, hiki ndicho ambacho amekisema afisa habari wa Dar es Salaam Young African Ali Kamwe. Hii hapa itazame mtazamaji wa Sports Center.
Niwaambie wananchi na wanachama Young Africans, tuliyemtaka amekuja na hatuna haja ya kuchelewa. Mheshimiwa Rais, kwenye dini zote imeagiza kisasi ni haki.
Alkisas hako. Na hiyo ndio slogan ya mechi yetu na Rivers. Hiyo ndio kauli mbiu yetu tunatangaza leo leo. Alkisas hako. Kisasi ni haki.
Mtazamaji wa Sports Center, si maneno yangu, ni maneno ya afisa habari wa Kuala Lumpur, Malaysia, Dar es Salaam Young African, Ali Kamwe. Al-Kisas, Kiarabu hicho haku. Si kama nimepatia.
Ya, kisasi ni haki, ndo maana ya tafsiri hiyo.
Kisasi ni haki. Na kwa nini kisasi ni haki? Yanga alipasuka hapa.
Ya, na hakupasuka tu.
Goli moja.
Alipasuka nyumbani na ugenini.
Nje ndani. Kapasuka goli moja hapa, akaenda Nigeria, tena Goli moja nafikiri.
Alipasuka nyumbani na ugenini. Akapasuka pia goli moja. Kwa hiyo
Na kule ndiko tukakutana na ule msemo wa hatuchezi.
Na bahati mbaya sana
Hatuchezi. Sasa hawa hapa wanacheza.
Unajua aliyekuwa anazungumza hivyo
ni Haji Sunday Manara El Bugatti,
ambaye ukimwangalia ni mtu ambaye unaweza ukamtafsiri hivi ukamtafsiri hivi.
Yes.
Unajua alipokuwa anaongea vile unajiuliza kwa anaongea kama nani? Umeelewa vizuri? Na nakumbuka katika clip ambazo zilikuwa zinatokea kule Nigeria, Engineer Hersi alikuwa anamvuta Haji. Anamvutia pembeni, manake anaona kama vile anataka kuleta taharuki yani, unajua zile. Of course walipewa, nakumbuka ile mechi ilivyokuwa ilikuwa ni mambo ya COVID.
COVID.
1 hour before game ndo akapewa taarifa kwamba kina Djigui Diarra wana COVID, wakina nani wana COVID. Mwisho wa siku ilikuwa ni taharuki kweli kweli. Kwa hiyo wakavalia kwenye demarcation zone pale nje ndani ya uwanja, ndipo walivalia jezi, na baadaye zikatoka taarifa kwamba tumeshamaliza vita nje, Haji huyo huyo tumeshamaliza vita nje, kapambaneni, wakapasuka bao moja. Umeelewa vizuri? Maana ni kwamba kuna muda ukitazama hamasa haisaidii. Umeelewa? Hamasa kama hamasa haisaidii, na tumeshuhudia pia Tanzania kwa viwango vikubwa sana. Cha msingi ni preparation za uwanja, preparation ni namna ya kupata matokeo. Ukiangalia kikosi cha Yanga ambacho kilicheza dhidi ya Rivers msimu ule ambao kilianza, wachezaji wanne pekee ndio unaweza kusema walikuwa wanaweza kupata nafasi ya kucheza. Djigui Diarra, Dickson Job, Kibwana Shomari, Bangala ndio walikuwepo.
Makambo alikuwa kwenye mechi ya kwanza.
Makambo ndio striker anaongoza mashambulizi.
Anaongoza kwenye kile kikosi.
Yakubu alikuwa anatokea kushoto.
Anatokea kushoto.
Morocco alikuwa kulia.
Yes.
Ukiangalia kile kikosi una kabisa kwamba alikuwepo Faisal pia alikuwepo. Ukiangalia wachezaji wachache katika kile kikosi ambacho nimekitaja, nani ambaye ana uhakika wa kwanza katika kikosi cha sasa hivi?
Sasa hivi Diarra
ni wachache sana. ndio huyo huyo mwenye uhakika wa kwanza. Mwingine nani?
Bangala
anaanza sasa hivi. Ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga.
Yaani Kibangala, Litombo.
Unamwona ni regular starter. Yaani mchezaji ambaye ana uhakika wa kuanza kikosi cha kwanza.
Ila of course kwa Diarra na Fiston na nice.
Kikosi cha Rivers ambacho kilicheza.
Rivers, okay. Yeah.
Umenielewa vizuri?
Ni Diarra.
Yeah, Diarra pekee ndio anacheza, anapata nafasi ya Kibwana mwenyewe bado, Dickson Job mwenyewe bado. Ukimwangalia Mwamnyeto na yeye ndio ameanza kuja sasa hivi. Bangala pia the same, Morocco the same.
Na kama nakumbuka hiyo akirejea hapo wakati goli linafungwa, namuona bwana mdogo Dickson Job
alikuwepo pale na Nondo.
Brain defender alikuwepo wakati mpira unapigwa na moja kwa moja anaenda kimiani. Anaitazama, anaenda kuokota mali kwenye boksi, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Dar es Yanga ile ya kipindi kile na Yanga hii
kuna mabadiliko makubwa sana. Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba Yanga wameongeza quality ambayo inatakiwa katika michuano ya kimataifa. Ukiangalia wakati Makambo anakuja kutoka Horoya baada ya kufanya vizuri magoli 19 ya ligi, akaenda Horoya akarudi, hakuwa katika kiwango bora. Umeelewa? Na wakati huu wakati Makambo anacheza, Fiston Mayele kuna vitu vilikuwa havijakamilika vya vibari kwenye mchezo wa Rivers, hakucheza. Na jana amehojiwa anakuambia alikuwa anautamani sana mchezo wa Rivers.
Yeah, kitu ambacho amekizungumza jana, anasema wale watu ambao walikuwa wanawatamani Wamerejea.
wamerejea.
Ndio maana wamesema ni kisasi. Kisasi ni haki.
Na ukitazama kwenye mchezo husika jinsi ambavyo ulivyo.
Yes.
Rivers si wachovu. Yaani hiyo ni kitu ambacho tulikuwa watu waelewe kwamba Rivers Si wachovu.
si wachovu. Na kama Rivers alimpasua Wydad
2-1.
2-1. Na akaenda kupasuka, na akaenda kupasuka ni kwenye preliminary, na akaenda kupasuka. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu Wydad ambaye tunaona kama anakwenda kumenyana na Simba, tunaona kabisa ni mlima mkubwa, lakini aliweza kumpasua. Anakuja kucheza na Yanga. Lakini hapo unaweza kusema Yanga naye alimpasua Monastir. Kapasuka nyumbani na kumpasua nyumbani.
Kwa hiyo unaona ni game moja ambayo tunakwenda kutazama mechi ngumu sana.
Nimetazama watu wengi wakizungumzia Yanga kwamba imepata unafuu. Of course kwa madaraja unaweza kusema Yanga of course amepata kitonga. Lakini kitonga kwa namna gani? Umeelewa? Ni kwa sababu ya ubora ambao Yanga wako nao, cha kwanza. Alafu cha pili ni hamasa na ubora wa wachezaji na benchi la ufundi ambao wako nalo kwa sasa.
Hivi unataka kuniambia saa hizi Peter, mtu kufika mpaka hatua ya robo finali kuna kitonga? Ndio yale yale tunakuja kurejea kuzungumza.
Na pointi ni moja kwamba ubora ambao umeuonyesha ndio unakupa nafasi ya kuendelea kwenda mbele. Umeelewa?
Yes.
Mimi wasiwasi wangu ulikuwa ni kwa Yanga namna ya kucheza knockout stage. Yaani hapo tu ndio nilikuwa na doubt. Ukijaribu kumtazama Yanga kwenye knockout, ukimwacha mechi ya kwanza kwenye hatua za awali kabisa, alicheza dhidi ya Zalan.
Yes.
Ambayo ilikuwa dhaifu hali, akapasuka 4, akapasuka 4. Wote wamecheza kwa Mkapa.
Ndio.
Akatoka hapo kukutana na nani? Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Yes.
Akaondoshwa. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Maana Al Hilal Omdurman ilikuwa ni timu ambayo tulikuja kwenye group akaingia kucheza na Mamelodi na Mamelodi Sundowns, Al Ahly kwenye kundi moja na Sante Koto na Cotton Sports.
Yes.
Walikuwa katika kundi moja. Wakakutana, umeelewa vizuri? Yanga hakutoboa kwenye knockout stage dhidi ya Al Hilal, lakini alikuja kwenye shirikisho akamfunga Club Africain, akamfunga na Club Africain ndo akatoboa kwenda hatua robo finali. Umeelewa vizuri? Maana ni kwamba huku ambako anaenda kucheza na Rivers, wengine wanajua kucheza knockout stage. Namna kucheza knockout, tunashinda bao moja, tunakaa tuna defense. Ukifunguka sana unapasuka nyingine. Ndicho ambacho nalikuwa wakifanya Yanga sasa hivi, utulivu mkubwa, lakini namna ya kutengeneza mikakati ya kucheza knockout stage waweze kufanikiwa.
Sawa. Peter Passion, umezungumza vitu vingi sana kuhusiana na Simba, Yanga, namna wanavyopaswa kucheza kuelekea katika hatua ya robo finali.
Ndio. Yes.
Sasa ni muda wa kwenda kutazama jukwaa la mashabiki, kile ambacho mashabiki wamezungumza. Na leo hii jukwaa la moto.
Wamezungumza kuhusu makundi.
Unajua bwana, raha ya mapishi madikodiko. Kwa hiyo wapishi kabla hawajaenda kupika, saizi mashabiki washaanza kununua, mwenye kununua bilinganya, binzari nyembamba, ndizi yake.
Mtu anabeba ndizi yake mfukoni na kijiko.
Kuna wengine kwenye shule anaenda na kijiko. Sasa hawa hapa tukawatazame jukwaa la mashabiki. Alon Felix Kaponda Heavyweight MC alikuwa kwenye moja ya kijiwe cha magazeti leo asubuhi kuzungumza na mashabiki na kutazama kile ambacho kurasa za mbele za magazeti, vichwa vile vilivyoandika kuhusiana na michezo hii, Simba dhidi ya Wydad Casablanca na Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur dhidi ya Rivers United. Tunarejea hapa baada ya jukwaa la mashabiki, mtazamaji, lakini pia ni muda huu sasa mzuri kabisa wa wewe kutuma ujumbe wako mfupi wa maneno hapa kwa kile ambacho umekitazama katika kipindi cha Sports Center. Tunarejea baada ya dakika chache hapa tena kuendelea kutazama taarifa mbalimbali za michezo. Zipo nyingi sana, mtazamaji wa Sports Center.
Jukwaa la mashabiki.
Asante sana Geoffrey Moses Karunduka pamoja na Peter Passion. Leo tuko mtaani asubuhi na mapema kabisa, kama vile unavyotambua, jana tulishuhudia draw ya hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika katika vilabu vyetu vya hapa nyumbani, Simba na Yanga, kuweza kufahamu ni wanaenda kukutana na nani katika hatua hii. Tumeshuhudia Simba akiwa amepangwa na bingwa mtetezi Wydad Casablanca kule Morocco, anarejea tena, lakini bila kusahau klabu ya soka ya Yanga nao wameweza kupangwa pamoja na Rivers United kutoka nchini kule Nigeria. Tutaenda kuzungumza kidogo na mashabiki kwenda kuangalia pia na kurasa za mbele za magazeti zinasemaje asubuhi ya leo kuhusiana na habari kubwa hizi za michezo kama vile unavyoshuhudia. Kwanza mtazamaji, kile kubwa zaidi tutaenda kuzungumza na mashabiki kwenda kuangalia hii draw iliweza kuchezwa hapo jana. Mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga wana yapi wanayoyategemea katika hatua hii ya robo finali? Nikianza na bro hapa. Bro, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, niambie.
Safi sana kama kawa.
Kama kawa ndugu yangu.
Kwanza wewe timu gani mzee?
Bwana mimi bwana Jangwani kabisa, mwananchi mwenyewe yule mwenyewe.
Yule yule yani.
Na nimefurahi sana kupangwa nikalipe kisasi na yule mbaya wangu yani. Na tia nyundo ya utosi pale baba.
Aliwagongaga nne yule.
Baba yule alinigonga mbili, moja hapa nyingine kule kwao, takuotea tena yenyewe alipendelewa na refa. Sasa hivi wamekwisha kabisa mjomba.
Sasa.
Yanga sasa hivi ni timu kubwa. Profesa Nabe, Profesa Nabi, tuna viongozi makini, sio kama upande wa pili kuleta hata kususia timu. Lakini tunaomba Mungu tuende wote tushinde. Najua wana mfupa mgumu.
Sasa.
Kibogoyo hawezi Mfupa hiyo naeleweka, lakini kwa Yanga mimi mteremko tu baba, bondeni hapo.
Ustaz, assalamu alaikum.
Salamu.
Bwana, umeona draw jana?
Nimeiona.
Nafasi ya Simba na Yanga unaionaje?
Kwa kweli sisi kama Watanzania tunatakiwa tuwe pamoja kwamba tuishangilie Yanga, japo kwamba mimi ni mwana Simba, tushangilie Yanga na wale wa Yanga nao waishangilie Simba kwa sababu tunaliwakilisha taifa. Isitoshe naweza kusema kwamba tunaiwakilisha Afrika Mashariki, hii Tanzania kwa timu zetu. Mimi nasema hivi, Yanga wacheze vizuri, washinde, walete heshima kwenye taifa letu, na Simba wacheze vizuri zaidi ili na sisi tufike katika, tuvuke malengo, kwa sababu malengo yetu tunataka tufike nusu fainali. Kwa hiyo mimi nasema hivi, wametuletea watu ambao tunastahili kucheza nao, tukapambane kwa kitaifa zaidi.
Unazipa nafasi gani Simba na Yanga? Mfupa mgumu kwa Simba, lakini pia Yanga anasema tunaenda kulipa kisasi kule nchini Nigeria.
Ukiondoa ushabiki hapo, kiuhalisia timu zote ni ngumu, hata Simba mgumu, hata Yanga ni mgumu, kwa sababu ukiangalia ile schedule kule wote walikotokea wameacha timu nyingi, si ndivyo? Na mataifa makubwa yameachwa. Lakini ukisemea kwamba Simba amekutana na mfupa mgumu, nakataa. Rejea historia, huu Wydad alikuwa mbaya vile vile au mgumu kama tunavyosema, si ndivyo? Lakini alikuja kutolewa na Kaizer Chiefs, ukifuatilia historia, si ndivyo? Ambapo Kaizer Chiefs kwake alichukuliwa kama underdog, si ndivyo? Kwa lolote linawezekana, kikubwa ni juhudi hivyo na bidii.
Mtani unajua kapangana nani lakini?
Mtani najua mfupa mgumu sana, lakini hata wenyewe wanamuogopa Simba vile vile, kwa sababu tusipone tu timu za nyumbani. Inabidi saa nyingine tushabikie na timu zetu za nyumbani. Yanga amekwenda, Simba amekwenda. Huko alipo mwenyewe yule anaogopa. Kwa nini amepangwa na Simba? Sababu anamjua Simba ni mnyama mkali anajua kularua watu. Simba amekwenda kule mbele sio kwa kubahatisha, amekwenda kule kwa kufunga magoli 7 mtu, kamkunguta 7 taifa hapo. Umeelewa bwana? Kampiga yule mwingine kule. Kwa hiyo amekwenda kule si kwa kubahatisha, na hata Casablanca juzi walibahatisha vigoli vyao vitatu. Naamini Simba anakwenda mpaka finali.
Bwana Alex anasema ukitaka kuwa mkubwa hakikisha basi unapambana na wakubwa. Mimi naitwa Aaron Kaponda, tulikuwa tunapitia kidogo hapa kurasa za mbele za magazeti asubuhi ya leo. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Simba anakutana na Wydad Casablanca, mabingwa watetezi wa kombe hili, lakini bila kusahau Yanga dhidi ya Rivers United kutokea kule nchini Nigeria. Mimi naitwa Aaron Kaponda, asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya. Narudisha moja kwa moja studio namba 1 aliko Peter Passion sambamba kabisa na Geoffrey Moses Karunduka. Asante. Nyuma ya kamera alikuwa Eric Prophet.
Jukwaa la Mashabiki.
Naam, huaga na tamaduni na desturi moja katika maneno ya mashabiki huwa sitii neno.
Na usitie neno kwa sababu ukitia neno utaharibu. Yaani sawa
Kwa sababu wenyewe washakwambia tumeletewa mtu tulikuwa tunamhitaji. Sasa mimi nani nikahamishie?
wanamudu? Maana Simba Sports wanamudu Wydad.
Na maana yake Yanga wanamudu
Rivers United. Of course kwenye mpira mpira ni mchezo wa maajabu. Yeah, anything can happen. Binafsi pia hilo neno huwa siache kulitumia kwamba anything can happen kwenye football. Manchester United iliwahi kutolewa na FC Basel kwenye UEFA Champions League.
Liwale na liwe hatujaacha mtu.
Simba aliwahi kutolewa na Mashujaa. Kwa hiyo anything can happen.
Sawa, ndio maana nakwambia hivi, liwale na liwe hatujalacha mtu, wanakufa. Wanakufa tu.
Mimi sina cha kuongeza.
Anaanza Simba, Wydad akajichanganya kidude.
Na unajua nikwambie Jofu.
Tunaenda kwao tunakaza. Mwanzo mwisho.
Unajua nikwambie Jofu, mechi hizi Simba achezwa tarehe 22 mpaka tarehe 23 mwezi Aprili. Umeelewa? Alafu wakati huo sasa wametoka kupasuana wenyewe kwa wenyewe.
Nakwambia tarehe 16.
Yaani wenyewe wanapasuana tarehe 16.
Tarehe 16.
Sasa hapo
Sasa kwa tarehe 16 uzuri wa hizi game. Uzuri wa hizi game sasa. Uzuri wa hizi game itatakiwa wasikamiane.
Hii dabi Dabi huwezi kumpangia mtu.
Ndio nakwambiaje? Ndio nakwambiaje? Dabi imekuja katika kipindi kibaya.
Huna kikosi kipana.
Dabi imekuja katika kipindi kibaya. Leo hii kwa mfano mtu kakamiwa yule, Onyango kapita na Mayele. Wanabeba kwenye machela. Mimi nakwambia muda huo Ibra Bacca au Dickson Job sijui kama ataelewa.
Anapita na mtu. Na ukiangalia interval ni kuanzia tarehe 16 au mwezi Kama siku 5 6 hivi.
Malipo hapa hapa. Wa 16 hapo na 20 kitu, kuna siku 5.
Sababu ni 22 au 23.
Siku 5 wewe player ukipata injury sidhani kama unaweza ukacheza.
Ndio maana nakwambia game itakuwa ngumu kutokana na attention ya mchezo.
Atachomwa sindano. Unakumbuka mechi ya Yanga na Club Africain? Mayele aliumia mazoezini. Unakumbuka hiyo? Hiyo story unaijua?
Lakini aling'ang'ania kucheza.
Aliambiwa utacheza. Utacheza. Yaani leo umesafiri kutoka Tanzania umekuja huku alafu unaumia leo, utacheza kesho. Na akacheza. Timu ikafuzu.
Na akakipiga na timu ikafanya vizuri kabisa.
Na uzuri, good news ni kwamba Bernard Morrison amerejea. Ameendelea vizuri.
Kibonge.
Bernard Morrison amerejea, lakini pia Dennis Nkane amerejea.
Naona kaja na muonekano tofauti.
Ameweka bleach yake, lakini pia kwa upande wa Simba Augustine Okrah amerejea.
Bleach yake ile. Amerejea. Nimeona leo wamemposti akiwa yuko fiti.
Amerejea.
Na timu ambayo anacheza na Yanga nafikiri ndio ametokea Augustine Okrah.
Okwa, no, Nelson Okwa.
Okwa ambayo yuko EF. Nelson Okwa, Rivers United.
Rivers United ndio alikotokea Nelson Okwa, nahodha.
Na alikuwa ndo anausinga hapa.
Ndio nahodha alikuwa.
Kwa mwamba kweli kweli.
Na kule ni mfalme.
Kwa hiyo mwamba ulishia kwa
Kwenye Rivers United ana identity yake Nelson Okwa, lakini kule Ihefu anajitafuta bado.
Nelson. Sawa sawa. Naam, mtazamaji, ilikuwa ni tuna dodosa dodosa hapo katika jukwaa la mashabiki ambapo Heavyweight MC Aaron Felix Kaponda alizungumza na wadau wa jukwaa la mashabiki na hicho ndicho ambacho wamekizungumza. Tunakwenda kutazama taarifa nyingine ambapo goli la kiungo wa klabu wa Yanga Mudathir Yahya Abbas alilofunga dhidi ya TP Mazembe kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika 2022-2023 limechaguliwa kuwa goli bora la mashindano hatua ya makundi. Mudathir ameshinda kwa kupata kura asilimia 71 mbele ya mpinzani wake. Sasa hapa Mudathir Yahya Abbas amepata asilimia 71 ya kura, huyu akitokea Yanga, lakini asilimia 21 huyu ni Ayemi Mios wa USM Alger, lakini asilimia 5 huyu ni Aubin Kramo wa ASEC Mimosas, lakini asilimia 3 kwa Paul Akwa wa Rivers United.
Ndio.
Kwa hiyo hawa kina Akwa Akwa kwa kule Nigeria yapo.
Wamebwagwa chini.
Lakini sasa tutazame aina ya goli ambayo alilifunga katika mchezo wa TP Mazembe. Lilikuwa goli la pili, ilikuwa ni dakika ya 11, pasi ya Kennedy Musonda kama sikosei.
Yeah. Kennedy Musonda movement nzuri wakati wanashambulia Yanga, Mudathir akachomoka. Umenielewa? Akachomoka kipa akatoka. Alivyotoka kipa akaipiga chipping ambao mpira ukaenda kudondoka kwenye nyavu, kitu ambacho kilitengeneza kwa bora. Unajua, nikwambie tu kitu kimoja Geoffrey.
Yes.
Timu yoyote ile, mchezaji yoyote yule kutoka bara la Afrika wakianza kutushindanisha kwa kupiga kura, ameisha.
Kuna siku nilikwambia umchukue ule Lionel Messi la Purga ukamshindanisha na Chama au Mayele
Ameisha. Kwenye takwimu.
kwenye kupiga kura hapa.
Tupige kura.
Chali peupe peupe.
Umeenda maji. Na nikwambie,
Mimi nakwambia peupe.
ukiangalia interval ya utumiaji wa mitandao sana. Asilimia kubwa Tanzania vijana wengi wanatumia sana mitandao.
Wanaongoza kutumia.
Na kura zilikuwa zinapigwa katika page ya Twitter ya CAF. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama sisi tuko tuna asilimia kubwa ya kutumia social network, si ndio?
Yeah.
Alafu tunaambiwa tukapige kura kwenye ukurasa wa CAF wa Twitter. Nakupa nakukumbusha kitu kimoja.
Na tumeona Chama akishinda goli bora, tukaona akiingia kwenye kosi bora, Sako akachukua.
Yes, Sako pia. Sako pia alichukua
Ni swala tu jamani, tumpigie Sako, tumpigie Mayele.
Wewe weka tu hapa.
Yani wewe kafua tumpigie kura. Shughuli imeisha.
Unajua hivi vilabu ukiangalia kwenye page zao za Instagram wana followers zaidi ya milioni kwenda juu.
Sasa mwamba alikuwa goli kali.
Umeelewa vizuri? Nakumbusha kitu kimoja. Nyuma kidogo hapa. Wakati Mbwana Samatta anatoka Genk kwenda Aston Villa. Wakati ule Aston Villa ina mtu kama Jack Grealish.
Jack Grealish.
Alikuwa anasadiki kwamba anamnyima sana pasi Samatta asifunge. Ukienda pale kwenye page
Ya Instagram. Nenda kwenye Insta, Aston Villa ya Insta.
ya Aston Villa, watu wanapiga Kiswahili pale, watajijua wenyewe.
Na hawaelewi.
Yaani zilishuka comment pale nyingi kweli kweli.
Matusi yako hapo akimtukana Jack kwamba wewe unamfanya Samatta asifunge, asifunge.
Samatta wetu asifunge kwa nini?
Na kama unakumbuka mechi ya Man City, Aston Villa alipasuka, Samatta akaweka.
Ndio.
Akasema bwana sisi kwetu sisi shughuli yaani na ile mechi ilikuwa Mbagala.
Imeisha. Yaani hiyo mtajua nyinyi. Ulikuwa kule Mbagala.
Watu walishangilia sana. Na nikaona mitandao mbalimbali akwambia sisi kazi yetu tushafanyaje?
Tushamaliza.
Yaani kwamba akifunga kwamba kufunga kafungwa Aston Villa.
Hamasa ya mitandao ya kijamii. Lakini
Samatta kachinja. Shughuli faje ikawa imeisha hivyo. Kwa hiyo
hamasa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa Tanzania. Kubwa sana.
kwa hiyo tunampongeza Mudathir Yahya Abbas, mchezaji ambaye alikaa kwa muda mrefu sana nje, akapata nafasi Dar es Salaam Young African, akaonesha kile alichokuwa nacho, amecheza shirikisho, Na amekwenda kupata Timu ya taifa pia ameitwa, amekwenda kupata tuzo ya goli bora.
Miezi 6 bila kucheza. Timu ya taifa pia ameitwa. Na juzi kandarasi ameongezewa pia, usisahau.
Ya, ameongezewa kandarasi, najua na mchele nao pia utakuwa umeongezeka.
Muhimu.
Jana nilikuwa nafuatilia interview ya Clement Mzize, aliulizwa swali moja kwamba alishawahi kufikiria kucheza michuano ya kombe la shirikisho au alishawahi kufikiria atacheza moja ya klabu kubwa hapa nchini Tanzania au alishawahi kufikiria kwamba anaweza akawa mchezaji mkubwa. Akasema kwamba hakuwahi kufikiria hata kidogo kwa sababu ya aina ya familia tunazotokea.
Uhakika mimi namsupport.
Anasema yani hakuwahi kufikiria kabisa kabisa.
Namsupport. Namsupport. Na nikwambie kitu Jofu, mimi kidogo niligusagusa imbungi mbungi la mtaani mtaani na madaraja ya chini huku niligusagusa kidogo.
Ndio.
Ndoto ya kila mchezaji ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara au anacheza madaraja ya chini, ndoto yake ni kufika Simba Yanga.
Yanga, yes.
Simba Yanga. Unafikaje kule? Ndiko ambako kuna mtihani, na ikitegemea wewe maisha ya familia zako ambazo unatokea. Kuna mwingine yuko saizi tunazungumza yuko Kiganza, Kigoma au yuko Bubango, anapiga mbungi kweli kweli, lakini sasa anafikaje da kuipata Simba na Yanga? Hapo ndio kuna mtihani, kwa sababu kule maskauti hawafiki. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo mpaka kwa agizo.
Na kufika mpaka kwa agizo na wakifika Hata kwa kiwanja kimoja. Nakumbuka kipindi kile alikuwepo Madadi ndio alikuwa anasema kwamba yeye anajitahidi kuzunguka huku na kule.
Yes, inasaidia sana kulikwitwa vijana wengi.
Sijajua kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hii ndo mtihani. Kwa hiyo kwa Mzize kulizungumza hili, mimi kwake ni gift. Yaani kufikia kucheza Yanga na kupata nafasi kikosi cha kwanza, kuna ukina Mzize wangapi?
Sasa hivi anaitwa Walid.
Walid. Sasa pale sisi tunamtoa kama Mzize juu pale.
Kama Mzize kabisa.
Kwa hiyo Sasa hivi ni nyota pale.
Sawa Peter Pasha.
Kitoka Mahela anaingia yeye. Historia hiyo.
Kweli kabisa. Tutazame taarifa nyingine, mtazamaji wa Sports Center. Azam na Mtibwa Sugar kwa mara nyingine tena. Tarehe 7, itakuwa tarehe 7 nini? Leo tarehe ngapi? Tarehe kesho wanacheza katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC baada ya Mtibwa kupasuka katika Azam Federation kule.
Ndio.
Sasa kesho wanakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC. Tunakwenda kutazama mchezo wa namna gani? Mchezo unapigwa Chamazi majira ya saa 3 kamili usiku.
Ni kisasi. Kisasi Alhaq.
Kisasi ni haki.
Kisasi ni haki. Kwa hiyo Mtibwa amepasuka, ametolewa kwenye Azam Sports Federation, si ndio?
Ndio.
Na amepasuka Daniel Mwaki kwa kadi nyekundu. Umenielewa? Shazi Lamfia alikuwa katika kiwango bora kweli kweli. Wakapasuka 2-0. Abdul Suleiman Sopu akiweka kambani na Ajay wakifanya hivyo. Ni kitu ambacho wamekuwa nacho Azam, na watu kila mmoja akimtazama Azam anamtamani Azam awe giant kama vile ambavyo inavyosemekana, si ndio? Kwa ukubwa wa Azam lazima upambane uweze kuonyesha ukubwa wako.
Ndio.
Kwa hiyo back to back michezo miwili ya Mtibwa Sugar.
Yes.
Mtibwa walikuitwa wachezaji baadhi, wakina James Kotei unamkumbuka alikuwa Simba, wana Balama Mapinduzi ile Kipenseli yuko pale, kina Chazi Lamfia, wakina Kitenge Pasco Kadiamba wako pale.
Yeah. Kipenseli.
Ukiwatazama wachezaji wote ambao nimewataja wamecheza katika vilabu mbalimbali na wana experience kubwa.
Na Mtibwa walikuwa hawana falsafa kuchukua wachezaji wa kigeni.
Yes, walikuwa hawana kabisa.
Lakini wakaona sasa hivi hakuna budi.
Walikuwa wachukua vijana wao wanawachukua wanawatrain baadaye wanawauza. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni mechi nyingine kubwa ya kuweza kushuhudia, lakini binafsi kwa sababu ni marathon ya ligi, anything can happen.
Unaipa asilimia ngapi kwa Mtibwa kutoka na matokeo?
Kwa performance ambayo niliona kwenye Azam Sports Federation Cup, kwa nguvu walitumia Mtibwa Sukari, wakitumia pia kwenye ligi inaweza kaisha kwa sare.
Ikaisha sare. Lakini wasipotumia nguvu hiyo anapasuka tena.
Anapasuka.
Sawa sawa. Na mtazamaji, tunakwenda mapumziko, tunarejea hapa kutazama taarifa za kimataifa ambapo huko jana Barcelona kapasuka mbele ya Real Madrid katika kombe la mfalme goli 4, lakini Manchester United ya Marcus Rashford imeamka usingizini na kupata matokeo. Tutakuja kuyafahamu hapa baada ya mapumziko mafupi. Mtazamaji wa Sports Center, endelea kutazama Jehova Jire TV, tunarejea.
Highlights za michezo. Tangaza nasi Jehova Jire TV. Una shule, una ofisi, una biashara, una kampuni. Karibu utangaze nasi Jehova Jire TV kupitia simu namba 0747 97 99 99. Jehova Jire TV, ng'ara pamoja nasi.
Highlights za michezo. Highlights za michezo.
Mtazamaji, tumerejea hapa kwenye Sports Center kutazama taarifa za michezo kimataifa, na moja kwa moja kabla ya kwenda kutazama taarifa hizo, nisome ujumbe mfupi ambao watazamaji hapa wametuma. Huyu anasema waambia Simba wamepanda mtumbwi wa Kibwengo kaka. Sawa, taarifa hiyo wanasimba wameisikia. Akwambia waambia Simba wamepanda mtumbwi wa Kibwengo kaka, by J Gapco kutoka Yombo Vituka. Mtumbwi gani wa Vibwengo wamepanda au ni maneno ya mashabiki?
Ile neno silikuwa na nani la Mandonga mtukazi.
Mandonga Mtukazi. Au anasema mtuoneshe magoli mengine walioshinda.
Umedandia mtumbwi wa Kibwengo.
Sawa sawa, tutawaonesha. Huyu anasema jamani, mimi nawapongeza sana kwa uchambuzi ambao hakuna TV yoyote ambayo inaweza kufanya uchambuzi kama huo. Huyo mwamba Peter Passion anaitendea haki leseni yake ya ukocha, ila sijajua na leseni gani.
Ndio.
Hongera zenu kubwa, kikubwa tuziombee ushindi timu zetu za Tanzania. Damu kubwa Neema, barikiweni sana. Amina.
Amina.
Neema, na wewe pia ubarikiwe. Lakini huyu mwingine anasema Bwana Yesu atukuzwe. Naitwa Agnes Wila kutoka Kigamboni, Dar es Salaam. Mimi kesho nitafika madhabahuni na waalika Huzeni Kisinza, Aida Kibwawala na Juma Wila waweze kufika madhabahuni kwa kuhani Musa waweze kufumbuliwa matatizo yao. Yes, jambo jema sana ukipata nafasi kama hii na wewe unaalika na ndugu zako, jambo linakuwa vizuri kabisa. Tunakutana wote katika ngome ya Yesu Kristo hapa Kimara Temboni katika ibada ya siku ya kesho. Naitwa Mota from Kigamboni. Rekodi imewekwa ili ivunjwe. Naamini kwamba Simba anavunja rekodi ya kuishia robo fainali wale mpaka fainali.
Anaenda viwango vya juu kabisa yani.
Unambishia?
Nambishaje?
Sawa. Jana nilikuwa naangalia dabi ya Casablanca, wale mashabiki wao muda wote wana vibe.
Maoni ya mtu anaheshimiwa.
Mtani ajiangalie tena aggregate isije kuwa 10 bila.
Na hapo hapo kujizungumzia kwenye dabi ya Raja na Casablanca jana, Simba wawe makini kwenye fitna. Unajua fitna kwa sababu gani? Jana mechi ilikuwa inaendelea kupigwa ya Raja na Wydad. Raja iko mbele kwa bao 2-1. Jana kanyanyuliwa kibao cha dakika 8, kuongeza dakika 8 pale. Kocha wa Raja Casablanca kaenda kuhoji, vipi tena dakika 8 mnaongeza za nini? Mwamba akasema unanitania, kachukua kisu chekundu.
Chwa kaa pembeni.
Nikisema kisu chekundu unielewa?
Red card.
Chap nje.
Nenda kule pembeni.
Alafu zikapigwa dakika, zikaongezwa dakika 12 plus pale. Kapatikana bao.
Baada zile amsha za hapa na pale, watu wakaweka.
Goli 2-2.
Chuma imesha 2-2.
Utamchezo. Sasa Simba unaweza kucheza labda na Wydad dakika labda 89. Labda Simba at least labda amepata sare. Anaona labda sare naipata hapa.
Ndio.
Akabweteka. Inaweza kanywa dakika 15 kule. Ka chuma hii hapa. Kwa hiyo wakaze.
Kikubwa Peter Passion, kama ulivyosema vitu vingi sana Simba wanatakiwa wawe makini sana.
Kuwa makini.
Sasa tukatazame mchezo wa Barcelona dhidi ya Real Madrid. Karim Benzema kwenye kiwango bora kabisa, na naye akiwekaweka rekodi zake pale katika timu ya Real Madrid.
Bora kabisa.
Anapiga goli zake tatu, Junior akipiga goli lake moja, ushindi wa goli 4-0, aggregate 5-1.
Yeah. Na ukisema goli tatu unazungumzia rekodi ambayo ameivunja Karim Benzema. Ilikuwa imewekwa 1963.
Ya mwaka 1963.
Ndo nimemsahau ni striker gani alipiga hat-trick pale. Nitamkumbuka vizuri. Lakini Benzema kuja kuifunga 1963, 2023 inakuja kuvunjwa na Karim Benzema.
Tatu. 3-3.
Wakati Benzema yupo Real Madrid anakuja, walikuwepo wamba kweli kweli.
Yes.
Alikuwepo akina Yese, walikuwepo akina Gonzalo Higuain wakati ule 2008 2009, wakina Cristiano Ronaldo wanafika, wakina Gareth Bale kwenye kiwango bora, Luka Modric pia the same walikuwepo pale, lakini alikuwa ni kama vile amefunikwa kwenye kivuli cha kina Ronaldo, kina Bale, kina nani.
Alikuwa na uwezo mkubwa wa moyo wa subira.
Yani akajitengenezea nafasi yake mpaka hii leo akaja kabeba Ballon d'Or.
Amejipata.
Umeelewa vizuri?
Sasa hivi anakula usinga pale. Carlo Ancelotti kwenye bench.
Captain, ndio. Na kama unakumbuka wakati Ronaldo anarejea na tuzo yake pale Bernabeu ya Ballon d'Or akiwa pia na nani naye alikuwa na tuzo, Luka Modric, mwamba alikuwa pembeni kama na amenyong'onyea, anaangalia, anaipimia kwambia one day na mimi naweza nikafikia mafanikio kama hayo, na kweli Mungu amemjalia na sasa hivi ndio mwamba pale Bernabeu.
Luka Modric, yeah. Toni Kroos pia yuko pembeni tu anaangalia, anaipimia itaipata kweli ile. Bao 4 katika uwanja wa Nou Camp, uwanja mkubwa kweli kweli ambao unachukua mashabiki wengi.
Madrid sasa baada ya magoli 4 anakwenda kucheza na Sassuolo.
Tayari wameshaenda finali Copa del Rey.
Ndio finali.
Sasa Sassuolo anatoboa kweli. Yaani hii timu ya Real Madrid kwenye knockout stage anaweza kafanya vibaya kwenye ligi total kabisa. Na mpaka sasa unavyomtazama kwenye ligi hafanyi vizuri.
Ndio.
Lakini kwenye knockout stage anakupasua. Hapa ameenda finali Copa del Rey, lakini yupo pia na Chelsea kwenye hatua nyingine kwa UEFA Champions League.
Ndio. Hatua ya UEFA Champions League.
Umeelewa vizuri? Maana Chelsea anasubiria kurejeana pia na Real Madrid. Wanajua kucheza knockout stage hawa watu.
Sawa sawa. Sawa. Na tuzame taarifa nyingine, Peter Passion, tumeshuhudia jana Manchester United akipata matokeo dhidi ya Brentford ya goli 1, lakini mpinzani wake mkubwa sasa hivi wa Manchester United ni Newcastle. Na jana amecheza amempasua West Ham goli 5-1.
Naye
Marcus Rashford akiwa kwenye kiwango bora unaweza kusema sasa eh?
Newcastle msimu mwaka jana wakati unaanza walipata uwekezaji.
Yeah.
Kuna bosi fulani alitia pesa.
Sasa hivi nao ni timu ya mabwanyenye.
Afu ni timu kongwe sana barani Ulaya pale.
Yeah, na hii inasemekana ndio timu ya Jakaya.
So inasemekana ndio shabiki wake Newcastle United.
Wa Newcastle United, Jakaya Kikwete.
Jakaya Kikwete ndio timu yake. Rais wa mstaafu wa Tanzania.
Newcastle United. Na nimefuatilia mashabiki wengi wa Newcastle kwa nchini Tanzania wako visiwani Zanzibar, sijajuaga kwa nini.
Na wengi walioko hapa walihamia vilabu vingine kwa sababu ya kufanya vibaya kwa Newcastle United. Kwa Newcastle ni timu ambayo ni kongwe. Ukiacha si Chelsea wa juzi juzi hao wakinani, yani hawajapata mafanikio achievement kama Newcastle ambavyo amepata.
Sawa.
Kwa hiyo Newcastle United baada ya kupata uwekezaji, jana nilikuwa nazungumza na boss Kisaka, tuambia mpira ni pesa.
Ndio.
Ukiwekeza pesa unapata nafasi ya kwenda kutoboa. Tulikuwa pia na Hussein Gabriel. Kwa hiyo ukiwekeza pesa utapata mafanikio. Newcastle leo wanagombea kucheza UEFA Champions League. Wanashindana na Manchester United pale.
Yeah.
Kwa hiyo jana walimpasua Man U, afu jana tena wakampasua West Ham.
Wamempasua Man U, wakaja wakampasua West Ham United.
West Ham.
Na West Ham United si timu ya mashala.
Sio timu ya masihala.
Na kapasua goli 5.
Mtu kapigwa tano, sema sio tano, mkono. Mtu kapigwa mkono, kono la nyani.
Huko Manchester United wao wakishinda goli 1 usiku huo huo wa jana.
Goli bao moja.
Kwa hiyo walikuwa wanadhihirisha pale. Lakini huku nao Manchester nao kidogo mambo yenyewe yanapishana pishana pale. Sema nao familia ya Glazers mpunga wanaotaka nao mpunga mrefu.
Wanataka kuiuza ile klabu. Kwani Bongo hakuna mtu wa kununua klabu ya Manchester wewe?
We niache kidogo. Tukiachana na taarifa hiyo Peter Passion, tuitazame William Saliba, moja ya mchezaji bora kabisa katika klabu ya Arsenal the Gunners.
Kitasa.
Kitasa amepata injury na kuna uwezekano mkubwa sana Saliba kukosa mchezo dhidi ya Liverpool.
Yeah, ni nafasi ambayo itamuumiza sana kocha Mikel Arteta, kwa sababu Mikel Arteta ni kocha ambaye umeiangalia tangu ameanza akiwa anacheza Arsenal, baadaye akaenda akawa chini ya Pep Guardiola Man City, amerejea kufundisha Arsenal. Unaona ametengeneza squad ambayo wengi vijana wanakaribiana karibiana zile age. Kwa hiyo ametengeneza ubora sana. Nakumbuka wakati Arsenal ina mlinzi anaitwa Per Mertesacker, wakina Thomas Vermaelen walikuwa pale nyuma katika nafasi ya ulinzi, lakini hawakupata achievement kama ambao wameipata sasa hivi Arsenal.
Alikuwa mwamba kweli kweli Vermaelen.
Kwa William Saliba amekuwa na partner nzuri katika nafasi ya ulinzi pale. Kwa Mikel Arteta kama kocha wa Arsenal itamuumiza sana kichwa namna gani ya kuweza kureplace pale. Nimemwona mara nyingi sana akiwa akimtumia Granit Xhaka kurudi chini kuja kufanya nafasi ya ulinzi. Kwenye kiungo akimpandisha Mohamed Elneny na Thomas Partey wanacheza pale kama kuna mlinzi ambaye amepata injury. Kwa hiyo ni nafasi ambayo itamuumiza kocha, na kocha wakati huu hatamani kukosa mchezaji hata mmoja, na kwa nafasi ambayo uko nayo.
Ya kwa kipindi hichi cha Arsenal, Mikel Arteta kitu ambacho kikubwa anakitamani ama anakihitaji ni kuchukua EPL na kuweka utawala wake yeye kama yeye Mikel Arteta, kwa sababu tangia Babu Wenger aondoke pale na vikombe na wakawa kwenye nchi kavu wamekauka.
Kabisa, kabisa. Vilikauka. Kombe lao kubwa lilikuwa ni FA.
Kwa hiyo FA, lakini sasa hivi ukiangalia Arteta kiu yake kubwa sana, anaongeza ukali kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kule katika kiwanja chochote anachokwenda ili waweze kuchukua kombe la EPL.
Kombe lao kubwa lilikuwa ni FA. Ni mkali kweli. Mara ya mwisho ilikuwa ni msimu 2003 2004 ambako alichukua
Mtoto huyo 2003 na 2004 mtoto ambaye ni mkubwa sasa hivi tayari.
bila kupoteza. Timu ina kina John Begg, timu ilikuwa na kina Dennis Bergkamp, Wakina Pires ndio waliochukua kombe 2000 na ngapi chini ya Arsene Wenger bila kupoteza.
Na kupoteza mchezo wote.
Sasa hivi ndio Mikel Arteta.
Walimaliza wakiwa unbeaten.
Mpaka sasa alipoteza michezo miwili tu. Alifungwa na Man U. Unakumbuka? Kwa hiyo
Na kama unakumbuka kile kipigo cha Manchester United na ikatrendi sana, kuna moja ya clip Mikel Arteta akiwa vyumbani anawafokea wachezaji wake. Aliwapiga mkwala mmoja mzuri sana. Afu akawaacha.
Alikuwa anapiga piga meza hivi.
Ya, anapiga meza. Alivyoondoka, alivyoacha, wamba akawa wanaangaliana.
Hamna kuongea.
Hamna kuongea, wakawa wanaangaliana.
Huwezi kuongea
Kwa baadaye sasa katika mechi inayofuata watu wakaendelea kupasuka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mwalimu ambaye anahitaji sana mafanikio, ana wachezaji damu changa kwenye kikosi chake wengi sana. Kwa kikubwa ambacho anakihitaji Arteta, naye pia anataka kutengeneza legacy yake.
Si kijana Ni kama vile ukimwangalia Mikel Arteta ni sawa na Xavi Barcelona. Barcelona Xavi kampasua Madrid back to back, alibia michezo mitatu mfululizo wanapokutana. Lakini jana ndo kakutana na kipigo cha Carlo.
Sawa sawa.
Don Carlo.
Ya, tukitazame Chelsea kwa dakika chache zilizobaki, Frank Lampard amerejea kama meneja wa muda kwenye kikosi cha Chelsea the Blues, amekubali kurejea nyumbani kuchukua mikoba sasa. Kwa hiyo Suso anakwenda kuikabidhi na mikoba kwa Frank Lampard, mwamba ambaye ana historia kubwa na klabu ya Chelsea the Blues, ambaye alishindwa kuitumia nafasi yake ambayo alipewa.
Frank Lampard. Ukimtaja Frank Lampard unamtaja kiungo ambaye sio kiungo bora kutokea katika ardhi ya Uingereza na timu ya taifa ya Uingereza. Nakumbuka kati timu ya taifa ya England inafundishwa na Fabio Capello. Wakati huo Frank Lampard yuko Chelsea, Steven Gerrard yuko Liverpool. Alikuwa akiwaita kwa pamoja, hawachezeshi kwa pamoja. Lakini kuna siku aliwaunganisha, ilikuwa ni balaa. Watu wanapiga mawe, ilikuwa ni hatari.
Watu balaa.
Wanapiga mashuti, sio mchezo.
Na katika moja ya game ambayo naikumbuka sana ni mechi ya ilikuwa Ujerumani na Uingereza.
Kombe la Dunia 2010.
Kombe la Dunia 2010. Ujerumani anampasua Uingereza, lakini Uingereza goli ilikuwa si goli sasa.
4-1.
Alopiga Frank.
Ilipigwa ikapigwa ikaingia ndani ikatoka.
Ikagonga, ikaingia ikatoka.
Ndio ikaja goal line technology.
Ndio sasa hivi tuna video referee assistance.
Yes.
Lilizungumzwa kuliko kipigo.
Ile pale, unajua lile bao lilikuwa ni bao ambalo linawapa uongozi England, lakini baada ya kukataliwa lile bao lilipelekea wao kuwa frustrated na mwisho wa siku wakapoteza kwa bao 4. Nakumbuka ile bao ilipigwa nje kama mita 28 hivi.
Marefu sana.
Ngome ikapiga chuma ya juu ikaingia ndani afu ikatoka nje.
Cup.
Goalkeeper akachukua. Umeelewa? Alivyochukua ikapigwa kelele sana, lakini ikaja ikatupa goal line technology, mpira ukafungwa kifaa ambacho ukiingia tu una detect kwamba ni goli.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Na tumalize katika masumbwi ambako bondia wa Uingereza Amir Khan amefungiwa miaka 2 kujihusisha na michezo yote baada ya kipimo cha kuzuia matumizi ya dawa za kusimua misuli kubaini uwepo wa dawa iliyopigwa marufuku kabla ya pambano lake dhidi ya Kell Brook lililopigwa mnamo Februari 2022. Khan alipoteza pambano hilo kwa TKO kwenye raundi ya 6, lakini shirika la kuzuia matumizi ya dawa za kusisimua misuli ya Uingereza UKAD imefichua kwamba bingwa huyo wa zamani wa dunia alipimwa na kukutwa na Austrian baada ya pambano hilo lililopigwa mjini Manchester. Khan mwenye umri wa miaka 36 alitangaza kustaafu muda mfupi baada ya kupoteza kwa Brook, lakini marufuku yake hiyo imerudishwa kuanzia Aprili 2022 na kumalizika ifikapo Aprili 2024. Hata kama umetundika daruga, vipimo vimeonesha umekutwa na hatia, umetumia dawa za kusisimua misuli, wewe mwenyewe makonde mazito, unajiongeza na nguvu zingine.
Unataka nini? Unataka nini?
Kwa hiyo Amir Khan amefungiwa pamoja alishatandika daruga baada ya kipigo cha Brook. Baada ya vipimo kakutwa na hatia moja kwa moja.
Unajua wenzetu sisi wamekuwa wakifuatilia vitu. Yaani unakumbuka sakata la Man City ambalo liliwakuta hivi karibuni hapa. Sakata tangu kuchukua ubingwa 2012 mpaka hivi ilikuja kuibuka 2022 mwishoni. Kwa hiyo ni sakata ambalo huwa wanafuatilia na huwa wanayatendea kazi. Na hawayatendei kazi, lazima kuwe kuna malalamiko ambayo watu wameyapeleka. Kwa wenzetu sisi wamepiga hatua sana kwenye kufuatilia michakato na makesi ya watu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Sports Center, hatuna la ziada.
Kuanzia majira ya saa 4 kamili, dakika 60 zilizotukuka tumezimaliza hapa na ndugu yangu Peter Passion kukupakulia kile kilicho bora kabisa katika viunga mbalimbali vya michezo. Umeshuhudia kile ambacho mchambuzi hapa amezungumza, miamba hii ya Simba na Yanga. Simba mdomoni mwa Wydad Casablanca, lakini Yanga wao wakiwa mdomoni wa Rivers United ya pale nchini Nigeria. Tunawashukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia saa 4 mpaka hivi sasa. Big up sana kwa camera operator Swaga Junior kwa kile ambacho anakifanya. Tunasema mwili mdogo kazi kubwa.
Yaani maneno madogo
pesa nyingi.
Pesa nyingi.
Kijana anafanya kazi nzuri kabisa.
Anaupiga mwingi.
Anaupiga mwingi sana. Lakini Director Eric John Madevu akifanya mambo kuwa mazuri kabisa, lakini kwa upande wa TX
Anaupiga mwingi. alikuwepo Linux Patrick.
Linux Patrick.
Lakini mwamba usimsahau. Heavyweight MC Kaponda.
MC Kaponda kwenye upande wa jukwaa la mashabiki alikuwa mubashara kabisa.
Jukwaa la mashabiki. Sema huyu kuna siku watampiga vichwa huko.
Kutoka katika kituo cha magazeti. Huko kwenye magazeti Mtaani.
Huko mtaani huko. Kaponda. Yuko vizuri?
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Kwenye gadi?
Yuko vizuri.
Eh?
Mwalimu wake mwenyewe Amoma, sasa kuna nini tena?
Okay. Basi limeisha hilo.
Kijana wa Amoma huyo Tanzania kuna shughuli shughuli, kuna kitu hapo.
Limeisha hilo, limeisha. Wasiwasi wangu ulikuwa ni huo tu.
Basi sawa, mi nashukuru sana wote, lakini pia tukutane kesho hapa Ngomeni katika ibada. Ibada ni moja tu katika jiji la Dar es Salaam. Tukutane hapa katika ngome ya Yesu Kristo kwa mpako mafuta kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Richard Mwacha.
Lakini pia tuendelee kukimbizana Peter Passion katika masuala mazima ya ujenzi.
Yes.
Kwa nguvu zetu ndo tunaijenga ngome ya Yesu Kristo.
Ngome ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo namba zitapita hapo kwenye TV yako kwa ajili ya kutuma sadaka yako kwa ajili ya ujenzi, na unakimbia. Kwa hiyo tunawashukuru watu wa Mungu ambao tunaungana nao kwa pamoja katika kufanikisha kuweza kuijenga ngome ya Yesu Kristo.
Tunakimbizana.
Wewe ambao bado nafasi unayo ya kuchota baraka zako za ujenzi, na Mungu anakwenda kufanikisha katika mambo yako mengi sana, na kuona kwamba haujafanya kitu ambacho hakina msingi wala hakina faida.
Faida.
Ukijiungamanisha tu na ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo hapa, basi tuona mambo yako yanavyofunguka.
Ya, kuna kitu lazima kifanyike uzuri. Na bahati nzuri kesho pia kuna ibada. Kwa yote ambaye hajawahi kukanyaga basi ajitahidi.
Yes.
Location ni Kimara Temboni.
Yeah.
Ukifika tu uliza hata mtoto mdogo anakupeleka.
Na kikubwa unaweza hata usiulize. Wewe ukiona vilemba tu vile ukivifuata umefika mpaka katika ngome ya Yesu.
Lazima uone kwenye ukifika tu Temboni au kwa Msuguri. Ukiona tu yani jopo watu wengi wanaokuelekea huko, wewe wafuate.
Sawa sawa.
Nenda huko huko.
Sawa kabisa. Mtazamaji, ilikuwa ni Sports Center na tunaondoka hapa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, nilikuwa na Peter Passion, mchambuzi kabisa mwenye DNA ya sports kweli kweli. Bye bye. Kesho pia nao ni siku tutakutana kwenye Morning Dew.